So wadau, Maya people walikuwa magenius mbaya sana. Manze jo, hao watu walikuwa magenius. Usikie, ama jamaa wali build massive cities penye si watu wengi walikuwa wanaweza survive, unaona? Alafu venye tunaendelea ku get more information about it ni ati hawa jamaa design ya venye walikuwa wanaendelea kuwa magenius, walikuwa wanaweza track planets. Unaona, walikuwa wanaweza track movement ya planets, stars, na pia walikuwa wanaweza predict eclipses. Unaona? Hao jamaa walikuwa na uwezo wa kupredict eclipses, eclipse kama hivyo venye sahii tuko na the eclipse of the moon nini, unlike civilization ya hiyo time, unaona, during hiyo ancient time. So hawa jamaa, one of the other things zenye zilikuwa zinafanya waonekane kuwa magenius, hawa jamaa walikuwa amongst the few people wenye walidiscover the concept of zero. Manze jo, usikii kutoka 1500 to 2000 BC hadi leo tunatumia hii concept of zero, unaona? Concept of zero inatumika kwa mostly kwa mathematics kama venye tunajua, inaweza tumika kama integer ama a symbol of kuonyeshana nothingness, hakuna kitu, unaona? Si 0 plus 0 manze jo tunajua ni 0, unaona? But pia si unajua inaweza tumika kama integers in the same issue ya calculations, si ndio? So hawa jamaa manze jo, after walikuwa wamediscover hizi vitu zote, tunajua bado venye nilikuwa nimewaambia, one of the reasons zenye zilifanya hiyo place yao watu wa evacuate ilikuwa ni issue ya power, na kama venye tunajua power pia inakujanga na a lot of consequences manze jo, unaona? Power inaweza leta wasee kugawanyika, power inaweza leta wasee kutokuelewana tu out of blue moon, I get. So venye tunaangalia kuangalia tuna realize like power ndio kitu yenye ilikuwa inawagawanyisha during hii time.